Wamekuja hapa kujifunza na kupata uzoefu kwa yale ambayo tunayafanya kama mfuko. Mambo mengi kuanzia uwekezaji, jinsi ambavyo tunakusanya michango yetu, lakini jinsi ambavyo tunasajili. Na la kipekee ambalo wamekuja kujifunza pia ni namna ambavyo tuliweza kutoka kwenye mfumo wa zamani ule ambao tulikuwa tunalipa mafao ya muda mfupi tu. Wakati ule kulikuwa na, kama unakumbuka, tulikuwa na kitu kinaitwa National Provident Fund. Wakati ule tulikuwa tunalipa mafao ya muda mfupi tu, lakini katika mwaka 98 tangu tarehe 1 Julai mwaka ule tulianza kulipa mafao ya muda mrefu, na ndipo ambapo jina la NSSF lilianza kutumika rasmi. Sasa tulifanya vipi? Tulichukua hatua gani? Tulitumia wataalamu gani? Ndio mambo ambayo tumekuwa tukiwaeleza na wamefurahi sana, kwa sababu ni kitu ambacho sasa wanaenda kukifanya katika nchi yao. Na ukumbuke kwamba hifadhi ya jamii malengo yake makubwa ni kusaidia katika kumkomboa mtu kwa kumuondolea umaskini haswa uzee, na ule ambao unatokana na majanga mbalimbali, kwa mfano kuugua, kufiwa na mtu ambaye alikuwa na waletea kipato. Sasa njia pekee siku zote madhubuti ya kuweza kufanya hivyo ni kuwa na mifuko kama hii ya pension ambayo inatoa mafao ya muda mrefu, na ndio sababu hata sisi hapa kwetu tuliamua kutoka katika mfumo ule na kuja katika mfumo huu. Serikali yetu iliamua hivyo, maamuzi ya busara, na ni kitu ambacho kinakuwa supported na jamii ya kimataifa including mashirika ya kimataifa, kwa mfano ILO. Kwa hiyo wenzetu wamejifunza hayo, lakini kama nilivyosema wamejifunza mambo mengine mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwekezaji, na ndio maana hata tumewaleta katika daraja hili hapa waone jinsi ambavyo daraja hili linafanya kazi, lakini pia tumewaeleza jinsi ambavyo tulijenga, jinsi ambavyo tulifinance kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.